Sio kwamba hii condition ndio imenifanya mimi niamini kwenye uwepo wa Mungu. No, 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 no. Hapana, namwamini Mungu na actually condition yangu haija interfere chochote kwenye maisha yangu kabisa. Yani hii ni kama hii niseme ni jibu ambalo lina apply kwenye kila kitu. Condition yangu hii nilionayo haini define kwenye chochote, sio kwenye maisha, sio kwenye kufikiria, sio kwenye kuamini, haijani affect, yani haingii kabisa popote. So namwamini Mungu kwa sababu namwamini Mungu, na actually ni mtu yeyote tu anatakiwa awe na imani fulani ambayo inakuongoza, kwa sababu hivi hivi lazima tu utakuwa unakosea. Unahitaji msingi fulani ambao utakuongoza kwenye maisha yako ya kila siku. So no, sio hali yangu iliyonifanya nimwamini Mungu. Yule kijana nilikuwa nikimposti sana sana sana, sasa hivi hayupo tena, siwasiliani naye. Ya mahusiano ambayo yalikuwepo kati yetu hayapo, kwa hiyo ndio maana mnaona hapostiwi tena. Ndiyo, tulikuwa tuna mahusiano ya zaidi ya urafiki, lakini ameshaisha, haipo tena, ni long time ago. I think nilipost Instagram, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana. Nimepost, kwa hiyo haipo, na ndio maana simpost kwa sababu there is no more any kind of relationship between us. Hali nilionayo haina mahusiano kabisa na mambo yangu mengi kabisa. Kwa hiyo kumudu maisha namudu vizuri kabisa kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Na okay, so kuna moja ambalo naweza nikalikubali kwamba kidogo hali nilionayo inanichagulia kazi za kufanya, lakini kazi ziko nyingi kabisa. Kwa hiyo namudu vizuri kwa sababu mimi ni mfanya biashara na biashara zangu nazifanya nikiwa nyumbani na nafanya nikiwa mtandaoni. Wazazi wangu wananiamini na niseme nimewaaminisha kupitia nini? Niseme kila kitu kiko katika akili, kiko katika ubongo. Ukikaa hivi ukafikiria, labda asubuhi umeamka ukapiga deki, ukawasha gari, ukaendesha mpaka ofisini kwako, ukafika ukakaa, ukafanya kazi. Kirahisi rahisi unafikiri kwamba kilichokusaidia wewe kuamka, kupiga mswaki, kupiga deki ni mikono, ndio ilikusaidia kuweka mswaki mdomoni, ni miguu ndio ilikusaidia ukafika mpaka ofisini. Kirahisi rahisi unafikiria hivyo. Lakini in reality sio. Ubongo ndio kila kitu. Ukisha kuwa na mawazo, ukisha kuwa na maono, ukisha kuwa na purpose, haijalishi uko katika hali gani unaweza. So wazazi wangu waliniona kabisa kwamba ninaelewa, ninajua jinsi ya kuwaza, ninajua jinsi ya kuchanganua matatizo, ninaweza kuongoza watu ambao naishi nao, ninaweza kuongoza nyumba ninayoishi, ninaweza kuorganize vitu vikafanyika. Nimekuwa hivyo kuanzia nikiwa nao, kuanzia nikiwa mdogo. Mimi ni first born, hiyo pia inanipa advantage. Kwa kuanzia nikiwa mdogo nimekuwa na wadogo zangu watatu, nikiwaongoza vitu vidogo vidogo, so nimekuwa hivyo. Kwa hata baada ya kupata hili tatizo, nikakaa kidogo, then baadaye nika catch up, nikaendelea kuorganize maisha yangu mwenyewe. So at home mimi nasaidiwa. Ndio nina dereva, nina dada ananisaidia, nina watu kama hao. Lakini kila wanachofanya, wanafanya kutokana na uongozi wangu. Mimi ndo naongoza, tutafanya hivi leo, tutafanya hivi, tutakula hichi. Sawa, naweza nisiweke mwiko kwenye sufuria, lakini mimi ndo nitakuwa nimeorganize kwamba leo tufanye chakula fulani mchana, tufanye chakula fulani usiku, hela inapatikana sehemu fulani, tumepata leo hela kiasi fulani, tule hichi, leo tumepata hela zaidi, tuende out. Hivyo. Kwa hiyo nimeweza kuorganize before na hata sasa hivi imeendelea vile vile. So wameniamini kwa hilo na wameniacha na nimeprove kwamba nimeweza. Yeah.
Kwa kweli sio rahisi, honestly kabisa. Sio rahisi kwa sababu all you do ni unakula and then labda uongee, which kuongea sijui kama ina burn calories, sijui. Nakuwa nafuatilia sana mambo ya vyakula na nakuwa sifanyi diet kama diet, labda kula si mchicha tu, nanasi peke yake, sifanyi hivyo, sema nakula vyakula vyote lakini portion naipunguza kwa kiasi kikubwa sana. I think hiyo ndio imesaidia. Mtandaoni wapo watu wa aina zote. Zote kabisa. Utakutana na watu ambao wana lugha mbaya, utakutana na watu ambao wana maswali ya ajabu, utakutana na wawakilishi wa maraisi, utakutana na wawakilishi wa watu, yani watu wakubwa, wabunge, mawaziri, yani kila mtu yuko mtandaoni. So na mimi nakutana na watu aina zote kabisa, kwa sababu focus yangu iko clear, nataka nini pale mtandaoni. Kwa hiyo na deal na wale ambao nimewalenga. So it's very easy kwangu. Kwa sasa hivi nataka nitoke nje ya Tanzania. Sasa hivi nataka niende Dubai. Actually, ni kwa sababu tunaona watu wanaenda huko and naona sehemu zinavutia. I just wanna visit Dubai. Tanzania sijui sehemu gani sijaenda. Kwa sababu baba yangu anapenda pia kusafiri. Tangu tuko wadogo tumesafiri mikoa nahisi yote. Labda sijafika mikoa ya kusini, ila kote kote kote. Mikoa yote ya Tanzania nimeshafika, mbuga zote, bado Mikumi tu, ila nyingine zote nimeshazifika. Hamna hata Zanzibar, yani sijui wapi ambapo sijaenda. Kwa sasa hivi nataka nitoke nje ya Tanzania na nataka nianze na Dubai. Na mimi nakaa nyumbani sana. Yaani nakaa nyumbani, yaani nikitoka nimesafiri. Ila kutoka nje ya nyumbani huwa sitoki sana. Kwa hiyo hata watu ambao wana hali kama yangu, ukweli sijakutana nao kabisa. Yaani tuseme kuwa nao katika group labda sehemu, sio sana. Yaani sio kwamba wao tu, watu wote. Sikutani na watu kabisa. Mimi nakuwa nyumbani all the time except muda naenda kanisani au muda naenda kwenye functions za rafiki zangu wa karibu sana au nasafiri. Nyumbani mimi naamka saa, inategemea, lakini mara nyingi naamka mida ya saa 1, inategemea na mkoa niliopo. Yaani nimesema nasafiri sana. Kwa hiyo nikiwa kwa mfano Dar es Salaam, mara nyingi naamka saa 12:30 mpaka nimejiandaa kila kitu, nakuwa nimekaa mida ya saa 1 hivi, saa 1, saa 2. Hapo ni Dar es Salaam. Lakini nikiwa sehemu kama Moshi, Moshi naamka labda saa 3 kwa sababu ya baridi. Na huko na Manyere pia kidogo kuna baridi, kwa nachelewa kuamka. Nikishaamka, sinywi chai most of the time kwa sababu sipendi joto. The first thing naweka simu yangu. Simu yangu huwa inakaa hapa kifuani. Hivyo kama unavyoona inakaa hapo kifuani, na hapo ndo biashara yangu ilipo, hapo ndo ninapokutania na marafiki zangu, hapo ndo ninapoongeza knowledge kila siku, hapo ndo ninapofanya ibada, maanake kanisani pia huwa siendi kila siku. Hapo ndo ninapofanyia ibada, yani hii simu ndo kama, yani ndo kila kitu. Kwa hiyo nikishawekewa pale, mtu anayenisaidia anakuwa amemalizana na mimi, anasubiri ni saa ngapi nahitaji kula. Kwa hiyo pretty much physical activity ambayo yote naifanya huwezi ukaiona kwa sababu kila kitu nafanya kwenye simu. Kwa hiyo nikiamka nakaa kwenye kiti naweka simu, tumemalizana. Nikisikia kiu namuita mtu ananipa maji, nikisikia chakula njaa namuita mtu ananipa chakula. Ikifika muda wa kutoka nje labda mtu ananisaidia, natoka nje napunga upepo, jioni narudi ndani, kitandani. Siku yangu iko pretty much hivyo every day. And no, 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 hi boy. Najua unasikitika hapo ulipo, lakini hi boy iko okay kabisa kabisa. Yeah. Kusafiri nikiwa katika hali hii, yani kwamba ya kuhitaji usaidizi, ni inawezekana. Hata mimi nidhani ni ngumu, lakini sio ngumu kabisa. Kwa mfano kama unatumia usafiri wa anga, Pale airport kuna watu wanakusaidia, watakuonesha namna ya kufanya. Kuna magari ambayo yanasaidia pia kukupandisha kwenye ndege, na unahitaji msaidizi mmoja. Kwa mimi hapa ambaye mikono yangu haifanyi kazi, nahitaji msaidizi mmoja. Lakini kama wewe mikono yako inafanya kazi, wala huhitaji msaidizi kabisa, unaweza kusafiri peke yako. So it's very easy. Usafiri wa maji sijajaribu, wa gari basi sijajaribu, lakini magari ya kawaida easy, unasafiri tu, hakikisha umebeba kila kitu chako cha muhimu. Nitafanya video nionyeshe vitu mnavyohitaji kubeba kwenye safari ili uwe comfortable kabisa na safari yako isiwe na majanga, kwa sababu kuna majanga. Yeah. Okay guys, tumechat sana leo sana. I hope nimejibu maswali yote na mmejua all this time nilikuwa wapi. I hope kama bado una swali lingine, wala usijali, mimi nipo hapa for a very long time na nyie. Kwa hiyo acha swali lako kwenye comments down below. Halafu mwambie rafiki yako Wakonta sasa hivi ameanza tena kupost videos, kwa hiyo aweke notification on ili kila nikiposti apate video. Halafu yeah, so nitaendelea kushare more tips. Kwa mfano, najua wengi mnataka kuona jinsi gani nasafiri, nataka kuona hapo nyumbani ninavyoishi, nataka kuona ninavyopanda kwenye gari, vyote hivyo nitavifanya hapa kwenye hizi videos. So take care guys, I love you na see you soon.